Na kauli yake Allah tabaraka wa taala katika suratu Nisa aya 115, Allah tabaraka wa taala anasema: waman yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Ndugu zanguni Waislamu, kila mmoja ana wajibu wa kuizingatia kauli hii ya Allah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala ametoa tahadhari kwa kila ambaye atamuasi Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kwa kila ambaye atafata njia isiyokuwa ya waumini. Na nyote mnafahamu wakati ya teremka Qur'an, wakati wa bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, waumini ni masahaba, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala: fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa innama hum fi shiqaq fasayakfikahumullahu wa huwa as-sami'ul alim. Allah tabaraka wa taala aliwataka watu wengine ili waongoke ni lazima waamini kama walivyoamini masahaba. Fa in amanu bimithli ma amantum bihi, kama wataamini mithili mfano mlivyoamini nyinyi. Kwa masahaba ni waumini na ndio waliotajwa kwenye kauli yake hii Allah tabaraka wa taala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema: waman yushaqiqir rasul, yoyote atakayemuasi akamukhalifu mtume alayhi salatu wassalam, mtume na aliyokuja nayo akawa fi shiqqin, na wewe ukawa fi shiqqin, ukawa kwenye upande huu na mtume yupo katika upande huu, umempasua. Waman yushaqiqir rasul, atakayempasua mtume alayhi salatu wassalam, akamuacha mtume kwenye upande huu, yeye akashika upande huu, min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, baada ya kubainikiwa na muongozo, elimu ikakujia, Qur'ani umeteremshiwa, Qur'ani unaisikia yasomwa, Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam amekuja, mtume ameifundisha dini, amewaacha masahaba wakaichukua elimu wakaileta kwa tabi'in, tabi'in nao wakaichukua elimu wakaileta kwa atba'u tabi'in, wakaichukua elimu waliofuata mpaka leo elimu imefika Kenya, imefika Tanzania, imefika Uganda, imefika dunia nzima. Muongozo uko wazi. Min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi' ghayra sabili almu'minin, na akafata njia isiyokuwa ya masahaba. Allah tabarak wa taala ametutaka tumfate mtume alayhi salatu wassalam. Atakayemukhalifu mtume baada ya muongozo na akafata njia isiyokuwa ya waumini, yani njia ya masahaba, nuwallihi ma tawalla, tutamuelekeza alikoelekea, tutamtelekeza. Hatuwezi kumpa nusra kwa sababu amemukhalifu mtume kwanza, kisha akafata njia isiyokuwa ya masahaba. Huyo kuna njia yake isiyokuwa ya bwana mtume na isiyokuwa ya masahaba. Kwa hiyo huyo tutamuelekeza alikoelekea. Hiyo ni katika dunia. Utaishi katika njia isiyokuwa njia ya bwana mtume na njia ya masahaba, kwa sababu Allah atakunyima nusra, atakuelekeza huko ulikoelekea. Lakini kesho akhera, baada ya kuwa utaishi katika dunia katika njia isiyokuwa njia ya bwana mtume, isiyokuwa njia ya masahaba, basi wewe kesho ya umal qiyama Allah adhabu yako atakutia katika moto wa jahannam. Nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama, kisha tutamtia katika moto wa jahannam. Wasaat masira, na jahannam imekuwa mbaya kuwa ni marejeo ya kurejea, si marejeo mazuri. Sote kwa pamoja Waislamu tunatakiwa tuifanyie kazi hii kauli yake Allah tabarak wa taala, hususan katika wakati tunaoishi, wakati ambao watu wanamukhalifu bwana mtume sallallahu alayhi wasallam fi kabirin wa saghirin, kwenye makubwa na madogo. Watu wamekhalifu, wameacha mwenendo wa masahaba fi kabirin wa saghirin, katika makubwa na madogo. Wakati huu kila mmoja aitazame aya hii. Ukimwasi mtume, ukifuata njia isiyokuwa ya masahaba, Wewe utaishi katika upotevu kwa sababu Allah atakutelekeza, atakuelekeza ulikoelekea, lakini kesho jahannam inakusubiri. Nani anaweza kumudu moto wa jahannam? Nani anaweza kuvumilia adhabu ya Allah tabaraka wa taala? Kama huwezi, ni wajibu wako kumfata Rasul alayhi salatu wasalam, ni wajibu wako kuwafuata masahaba wa bwana mtume sallallahu alayhi wasallam.